Yaani wanawake wa Tanga Zanzibar mtatuua.
Yaani mnatufanya jamani tuende peponi, tuko tunashangilia.
Yaani wanawake wa Tanga Zanzibar mnafanya sisi wanaume tuendelee kuishi maisha marefu, tupendeze, tushine.
Hey. Tunajikuta umri umetokomea gizani lakini bado tunaonekana wabichi.
Mwanamke wa Tanga kwanza si mchoyo.
Sana.
Kwanza ukimwoa mwanamke wa Tanga unakula mara mbili.
Mchana unakula chakula chenye mboga saba na usiku chakula cha usiku unakula, alafu vigezo na masharti vimezingatiwa.
Ehe. Iko wazi. Imezingatiwa pale pale.
Mjio uko pale pale.
Alafu tunachopenda zaidi, hata akiwa anaumwa na kichwa pale maskini,
Mwedesi. Naambia, ah baby, funua tu habaya yote yako jamani.
yes, ya ndani. Na Wazanzibari ndio hivyo. Wazanzibari unakuta pale mpigo ushuru wake, ikifika usiku wewe unafunua tu ndani.
Unafunua tu jamani, mambo haya hapa.
Kabisa.
Alafu anakusalimia kwa bakshish ufa.
Seleko ala. Jamani, wanawake wa Tanga Zanzibari, alafu mnapika jamani, mnaunga.
Jamani, mbona mnataka yaani mchele unaoshwa na nazi.
Kuna hawa matapeli watupikia chapati mapembe, toka hapo.
Majangili mnatupigia chapati za trapeza.
Kwenda.
Toka hapo.
Kwanza chakula kinazidishwa chumvi.
Umekaa kama mbuni aliyopoteza mdomo.
Haya, tunaomba tuulize swali moja. Unaumwa kichwa kule sisi nani panahusika nini?
Yaani unapoumwa kichwa kwenye sukari panahusiana nini?
Panahusiana nini?
Alafu utoe mjio unajifanya umenuna.
Kabisa. Eti alafu mlio kitapeli kabisa.
Jamani tunaona kabisa, najua kabisa hapa sija perform vizuri.
Ni mlio wa kitapeli.
Huo mjio mbona umekuwa mkubwa?
Toka hapo.
Haraka.
Matapeli wakubwa kizazi cha Yuda Iskarioti.
Tuka. Kwenda baraba.
Jamani Wazanzibari na Tanga, umbuje.
Ngoja niko hokebe.
Jamani, asaleko Zanzibar.